Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunakusogezea news ambazo zimeweza kuwa ni gumzo kweli kweli na kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana, na hizi ni kutokana na kwamba zinawahusisha watu ambao wamekuwa na influence kubwa sana katika mitandao ya kijamii na wamezidi kufuatiliwa kwa kiasi kikubwa sana, na hii inazidi kuwafanya pia bwana, habari zao au vitu vyovyote ambavyo wanakuwa wanavifanya vinazidi kupata attention ambayo sio ya kawaida, kwa sababu idadi kubwa ya watu inahitaji kutaka kujua vitu vingi ambavyo hawa ma celebrity wanakuwa wanahusika navyo, kwa sababu wao wameweza kuwa turn up kama vile ni ma role model katika maisha yao, yani vile ambavyo wanakuwa wanaishi lifestyle yao na vitu kama hizo, wanakuwa wanaamini kwamba hawa ni watu ambao kuna kitu kipya wanataka kukijua au kuweza kujifunza. So kuna big issue ambayo inamhusu bwana Zari the Boss Lady ambaye huyu mimi napenda kumuita ni mzazi mwenza wa Diamond Platnumz kwa sababu amefanikiwa kuweza kupata naye watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan, ambao of course wamekuwa ni watoto ambao ni nguzo kubwa sana kwa Diamond Platnumz na amezidi kuwa ni dira kubwa naweza nikasema, au kioo ambacho amekuwa akijiangalia pale, basi anajua kwamba anahitajika kuweza kupambana kwa ukubwa zaidi kuhakikisha kwamba anapata maokoto mengi sana ili watoto wake bwana wasiweze kuishi maisha ambayo yeye aliweza kuyaishi way back alivyokuwepo na mama yake mzazi ambaye huyu si mwingine bali ni Sandra, ambaye of course bwana amekuwa ni moja kati ya nguzo kubwa kwake kwa sababu ndiye ambaye ameweza kumpush up katika engo ya music tokea anaanza mpaka right now tunamjua Diamond Platnumz kama ni famous artist kutoka hapa Tanzania na duniani kote amezidi kujulikana. So kuna big issue ambayo inamhusu mpenzi wa Diamond Platnumz ambaye huyu si mwingine bali ni Zuchu ambaye anatokea hapa 255, baada ya Zuchu bwana kuweza kuzua gumzo hili ambalo limeweza kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kumbuka kwamba right now bwana kuna kitu ambacho kimeweza kuhappen kwenye familia ya Zari the Boss Lady. Nikizungumzia familia ya Zari the Boss Lady, Zari the Boss Lady kama tunavyojua kwamba yuko na familia kubwa. Kuna watoto ambao aliweza kuwapata na marehemu Ivan kipindi hicho ambacho alikuwa yupo hapo kwenye mahusiano naye kabla hajaweza kufariki, lakini pia bwana kuna watoto ambao ameweza kupata na Diamond Platnumz, lakini wote anaishi nao pale kipande cha South Africa, lakini wote kwa pamoja wamekuwa ni familia yake kubwa, akiongezeka na mpenzi wa Zari the Boss Lady ambaye huyu si mwingine bali ni Shakibu, ambaye of course right now kwenye familia yake kumeweza kutokea tatizo kubwa, kwa sababu pindi ambapo naweza nikasema baba na mama anapogombana, obvious basi ni kama familia nzima imeingia katika quarrels ambazo ni kubwa sana. So right now tumeweza kuona kuna ugomvi mkubwa ambao umeweza kutokea katika mitandao ya kijamii kati ya Zari the Boss Lady na Shakibu, ambaye huu umeweza kusababisha pia kuweza kujikuta kwamba right now hawapatani kwa kiasi kikubwa sana, na kila mmoja ameweza kumunfollow mwenzie katika mtandao wa Instagram, lakini inasemekana za ndani pia hata katika WhatsApp pia huko kote ameweza kublokiana na vitu kama hizo. So hii imeweza kuonesha ni kwa jinsi gani ambavyo wameingia katika quarrels ambao ni intensive naweza nikasema, au ugomvi ambao ni mzito kwa kiasi kikubwa sana. Lakini hii bwana imekuwa ni opportunity sasa kwa Zuchu kuweza kurudisha yale mashambulio yake ambayo aliweza kuyapewa kipindi cha nyuma kidogo Diamond Platnumz alivyoweza kutokea South Africa kwa surprise kubwa kwa ajili ya kusherehekea happy birthday ya mtoto wake ambaye anaitwa Tiffah, baada ya Zari the Boss Lady kuweza kujirecord video na kuweza kudai kwamba jinsi gani anavyomkubali baby daddy wake au akiexpress kwa jinsi gani ambavyo anampenda sana baby daddy wake, akimaanisha Diamond Platnumz, na akiwish kwamba anytime ikiweza kutokea chance ya yeye kuweza kurudiana na Diamond Platnumz basi hawezi kuichezea kwa sababu anaamini huyu ni mtu sahihi sana kwake, lakini pia amekuwa akiplay part ambayo ni kubwa sana kwake katika lifestyle yake, na anazidi kumfanya pia anajikuta kwamba ana amani kubwa kwa sababu Diamond Platnumz amekuwa akishow up love kwa watoto wake ambao ni 100% na kuensure kwamba maisha ya watoto wake wanakuwa wanaishi vizuri na vitu kama hizo. So imekuwa ni gumzo kweli kweli ambayo of course imeweza kuwashangaza idadi kubwa ya watu baada tu ya Zuchu kuweza kutupia neno kwa Zari the Boss Lady, kwa sababu hawa wamekuwa wakishindana so many times na kujikuta kwamba wakiingia kwenye quarrels nao mara nyingi sana. So kwa kuwa Zuchu bwana amepitia nyakati ngumu hapa karibuni baada ya Zari the Boss Lady kuweza kutumia maneno mengi kuweza kumwambia kwamba hawezi kuja kupata watoto na Diamond Platnumz hata siku moja na vitu kama hizo, mambo yalikuwa mengi sana hapa katikati, na Zuchu akaonekana kama vile anaanza kulose ile momentum, lakini pia na control ambayo alikuwa nayo katika engo ya music na vitu kama hizo, kwa kuhisi kwamba ndoto yake ambayo alikuwa anaiwish kwa kipindi cha muda mrefu huenda ikaweza kupotea, kuweza kupata watoto na Diamond Platnumz, lakini pia ya kuweza kuhakikisha basi nje ya kupata watoto na Diamond Platnumz basi kuweza kuolewa na Diamond Platnumz na kuwepo mama mjengo kwa Diamond Platnumz, kwa sababu anaamini kwamba Diamond Platnumz ni mtu sahihi sana kwake na ni mtu ambaye ana play part 100%, kwa sababu amekuwa akiangalia siku za Father's Day anavyowahudumia watoto wake, anavyowatreat na zile congrats ambazo anazipata kutoka kwa watoto wake na vitu kaa hizo. So akanapitia nyakati ngumu sana kwa sababu Zari the Boss Lady alikuwa anatumia opportunity hiyo kuweza kupata watoto na Diamond Platnumz, kuweza Ishia sana au weza kumchapia kama ndo fimbo Zuchu. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. Hii imekuwa ni gumzo kweli kweli na inazidi kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ni issue ambayo imezidi kupewa attention kubwa sana. Kumbuka Zuchu ni moja kati ya artist ambaye ana population kubwa sana ya fan base kutoka hapa 255, lakini pia na maeneo mengine tofauti tofauti, lakini pia vivyo hivyo kwa Zari the Boss Lady. So chochote ambacho kinakuwa kina happen hapa katikati kinakuwa kinapata headline ambayo ni kubwa sana na idadi kubwa ya watu nataka kujua vitu vyovyote ambavyo vinakuwa vina happen kwa hawa ma celebrity. So baada tu ya Zuchu kuweza kugundua kwamba Zari the Boss Lady ameweza kugombana na mpenzi wake ambaye ni Shakib, ameweza kutuma ujumbe huu ambao of course umeweza kumstajabisha sana Zari na kuweza kumuumiza, naweza nikasema, kwa kuweza kudai kwamba ile ndoto yake ya kuweza kuwa na date na vitoto vidogo ndio ambayo imekuwa ikimharibia namna ya kuweza kuishi, kwa sababu wote wanakuwa kama vile bwana wanakuwa wanashindana, mmoja anakuwa yupo pale kwa ajili ya kuhakikisha anaokota maokoto, lakini mwingine yupo pale kwa ajili ya kupata mapenzi. So tofauti inapokuja ni kwamba mwingine anakuwa anajisahau, akimaanisha Shakibu huwa anajisahau kuweza kuplay part za ubaba zaidi, kuweza kuhudumia familia na vitu kama hizo, na mwisho wa siku ana base katika kuokota maokoto kutoka kwa Zari na kuweza kuhakikisha anamfulfill Zari katika engo ya mapenzi, wakati Zari anakuwa na focus katika engo ya mapenzi. Hicho ndio kitu ambacho kimekuwa kiki break up mahusiano ya Zari the Boss Lady, ajikute kwamba yanayumba so many times, kwa sababu hii sio mara ya kwanza kuweza kuona wamegombana na mwisho siku akaweza kurudiana, ni mara ya kama ya pili hivi ambayo imeweza kutokea. So Zuchu akaona naye bora aweze kutuma ujumbe huo wa kuweza kumkumbusha Zari the Boss Lady kwamba anapohangaika na ya wenzie, basi ya kwake pia akumbuke kwamba yako kwenye matatizo kwa namna moja nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.